Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na salamu na amani zimwelekee kiongozi bora umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kwa mara nyingine kweli tunamshukuru Allah. Ni mimi Juma ibn Saleh nikiripoti ndani ya Risala TV10 ndani mwa jiji la Durban, Afrika ya Kusini. Tunashukuru na kusema kwa mara nyingine alhamdulillah, Allah ametuwezesha kupata wasawa huu wa kuzungumza tena, kuamka, kufanya ibada zetu. Alhamdulillah, kwa kweli tuna ziara kubwa nyingine kwa minajili ya Waislamu na kwa minajili ya jamii ya Kiislamu. Kwa kweli ni faraja kubwa kuona tumepata tena usawa na fursa ya kupata mwongozo kwa Allah kutuongoza na kutuwezesha tena kutaka kuirudilia ziara yetu ya Manguzi. Kama jinsi tulivyoahidi, tutawezeshwa na Allah, kile ambacho atatuwezesha Allah tutakirejea kukifanya. Kwa kweli ni furaha kubwa, wana Manguzi wametuhitaji tena kwa mara nyingine, na Allah ndo anayafanya haya na anayataka. Tunashukuru Allah, kwa kweli tunamshukuru Allah. Na pia tuko na ziara kubwa ya kujielekeza Manguzi tena kwa mara nyingine. Kama jinsi mlivyoona mwaka huu tumeweza kupambana kadri na uwezo na kwa vile ambavyo ndugu zetu wa Manguzi walituhitaji katika madrasa Isatul bin Maryam. Alhamdulillah, madrasa ya watoto hao kwa watoto wa kiume na wa kike. Ripoti tukaipata, tukaifanyia kazi kwa wale Waislamu ambao waliweza kujitolea wakaweza kufanya kile ambacho Allah amewaruzuku. Wakina mama kundi la kheri wakapambana kweli kweli, alhamdulillah. Ziara ile ikawa imeenda vizuri, tukapata vile ambavyo walikuwa wakihitaji. Vitabu kweli ilikuwa ni adimu kwao, na pia na uniform zilikuwa ni mtihani, sababu sisi huwa tunasomesha watoto zetu school za kawaida za kidunia na tunawachukulia uniform nzuri sana. Kwa hiyo tukasema na sisi kwa nini wanahitaji uniform, kwa nini na sisi tusifanye? Basi ikaonekana haina budi tupambane pambane, tupambanishe watu. Alhamdulillah, Waislamu wa kiume wamejitolea, wakina mama kundi la kheri wakapambana kweli. Allah awezeshe, awape vifua vipana na awape umoja wadumu ndani ya jiji letu la Durban, na wale ambao wako nje ya Durban mnakaribishwa mjioni kwenye grupe la kheri la wakina mama, tuzaniane kheri, wanajitolea kwa kweli, wanapambana, wanahamasishana, na pia job nzima ya uongozi wa kina mama. Alhamdulillah, Allah wahifadhi kwa kweli, na waliokuwa mule ndani na wasiokuwa nje wasikatiki moyo, karibuni ili muweze kuipambania dini yenu. Na kwa wale waume zao ambao wanawawezesha kuwapa 5, 10 kuchangia, alhamdulillah, Allah walipe kwa kweli. Na pia wakina baba wenzangu nawapitia pakiwa jambo la kufanya, alhamdulillah, wanajitahidi kwa minajili ya Allah. Kikubwa ni uaminifu. Kwa hiyo habari njema ambayo tunawaleteeni, tulipotoka kule siku kadhaa tukaambiwa kuwa vitambaa vile ambavyo vya uniform havikuenea watoto wote. Pia tukaambiwa na wakina mama wameongezeka huku wanasoma madrasa ya watu wazima. Kwa hiyo na watoto pia kuna wale watoto hawakupata wote, lakini tukasema tukirudi kwa mara nyingine inshallah tutalikamilisha biidhnillah, sababu ni jambo jema na tunalifanya kwa ikhlas na Allah ametuwezesha. Kwa hiyo tukapata mfadhili ambaye alitudhamini vitabu alhamdulillah kabisa vya kutosha, na pia busati zilikuwa zinahitajika, busati kama carpet zile za kuikalia watoto wanaposoma madrasa, na pia viti vile katupa alhamdulillah, pia na chakula kidogo alhamdulillah. Kwa hiyo na wakina mama pia vile vile wa kundi la kheri Durban kwa ile mchango wao waliotoa, vinunuliwa vitambaa vingine, kuna vitabu vimeongezeka mwa ile hela yao alhamdulillah. Kwa kweli Allah walipeni kwa min ajili ya Allah. Allah ndiye mjuzi zaidi. Lengo sisi ni kuitumikia dini yetu ipasavyo na kuitumikia jamii kwa min ajili ya Allah, kwa sababu hakuna atakayetulipa isipokuwa ni yeye mwenyewe peke yake Allah, wala anamshirika. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja. Hususan nikapata ujumbe kutoka kwa viongozi wa Manguzi, wananiambia huku ni kijijini kwetu, ni kijijini, kwa hiyo sio kama kwenu Durban ni mjini. Kwa hiyo tunaomba mtuambilie mashehe wakipata uwasaa basi waje watoe dawa. Kuna watu wanaingia dini hawajui itakuwaje, watu ni wagumu wa ibada. Kwa hiyo waje huku tuungane kwa pamoja, wao wanapiga dawa. Alhamdulillah. Kwa hiyo ujumbe umefika na imani hivyo ujumbe utafika. Na kuna kiongozi mmoja anaitwa Masud, Ustaz Masud analalamika kweli, inshallah Waislamu wanahitajika kwenda kule kutembea katika kijiji chao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi Waislamu, karibuni tuungane. Mimi mwanaenu Juma Ibn Saleh kijana wenu nipo, chukua namba yangu hapo, inshallah tushirikiane mwana baba. Ukiwa na fursa, ni siku moja mbili tumerudi, tunaelekea Manguzi. Kwenda Manguzi ni masaa 6 kwa basi ndogo, kwa basi kubwa ni masaa 8. So ndugu Muislamu, na ni pesa takriban 200 kwa basi ndogo, alafu 200 na uchafu wa kuelekea 300 ni basi kubwa. Kwa hiyo ndugu Muislamu, hii haiwezi ikakufelisha wewe ukisema mimi naenda kuwaona watoto wa Manguzi wana madrasa, tukashuhudie kile ambacho tunaenda kukipeleka, tukashuhudia yale ambayo vijana wanafanya hizi harakati. Alhamdulillah, utalipwa ujira. Ikawa sababu nawe kusema siku moja, Allah, nimeacha familia yangu, nimeacha vyangu, nikaenda kwa ajili ya madrasa ya elimu ya baadaye, elimu yenye manufaa. Umeona, ile ni kama sadaqatun jaria, kwa sababu unapopeleka kitu ambacho ule ataenda kuanza alif, anaisoma Qur'ani na ule anamfunza mwingine, wewe ukiwa umetangulia mpaka mbele ya haki, ile kingali inatumika kama sadaqatun jaria. Yale matunda unaoneshwa kile ambacho ulikianzisha na ulikifanya. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, ndugu Muislamu. Haina budi ya kusema na washukuruni Waislamu wote wa nje ya Durban, wa jiji la Durban kwa kweli, na nafurahia kuona ndugu zangu wanaharakati wa nyumbani wa East Africa wote kwa ujumla wanatupa nguvu na sisi tuko nje kufanya kazi ipasavyo. Alhamdulillah, kama jinsi viongozi wetu akina Alhuda TV Burundi wanatupa motisha kufanya kazi kweli, wakina Amigo, Al-Amnu, Al-Nusra, Tawakul TV, Bambara TV, Shamsuddin TV. Alhamdulillah, wanajitahidi ndugu zetu, kaka zangu, kwa kweli mnatupa nasibu wasawa wa kufanya kazi kwa juhudi na ule ushauri wenu tunaofanyia kazi pia, hata kama tunavyoona nchi zingine, alhamdulillah. Kwa hiyo ndugu Muislam, tuungane kwa pamoja, lengo ni kumtumikia Allah ipasavyo. Mimi ukiwa dai una ujumbe wote wa dini wenye kuelekea na usawa wa Allah na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karibu tufanye yale ambayo Allah ametuamrisha. Nitachukua ujumbe wako, nitakupostia kwenye mtandao wetu. Hii ni yetu sote, jamii itapata faida, ikiwa ni darsa, ikiwa ni muadhara, ikiwa ni khutba. Karibu sana, unakaribishwa dai, unakaribishwa, jisikie huru. Na ustazati mama zangu mnakaribishwa, wale wafanya miadhara, wafanya madarsa, vikao vya kina mama, karibuni. Jambo lenu nipe niwafikishie kwa jamii, jamii ione ipate faida. Ndio lengo, tutumike kwa pamoja, si chaji chochote kile isipokuwa tunaitafuta radhi zake Allah azza wa jalla, kwa kweli, ili tuweze kupata salama. Na kitu kingine ningelowaombeni, tushikamane kwa pamoja kwa minajili ya Allah. Ikiwa kijana mwenzangu unatamani kufanya harakati, karibu tushikamane, tuitumikie dini yetu. Na ikiwa mwanamama unahitaji kuingia katika mambo ya kheri, pako kundi la kheri Durban, wakina mama kundi la kheri Durban, utajueni kule pako uongozi wa kina mama, inshallah mtashirikiana kwa pamoja, chochote kinafanyika utashuhudia kwa macho yako, sio kungoja kuambiwa wala kusikia. Utashuhudia kile ambacho ukitoa wewe, unashuhudia kinafanya nini, kile ambacho kinahitajika kufanya utaambiwa ripoti, kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo mimi nipo tayari kumtumikia Mola wangu kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya manufaa ya jamii yangu, ili na mimi niweze kupata fursa ya kuweza kujikomboa mbele ya Allah, akiniwezesha niweze kujitetea mbele ya Allah. Kwa hiyo Allah ni mkubwa sana, ndugu Muislam, tufanye jambo kwa ikhlas, sio kwa ajili ya faida ya matumbo yetu. Matumbo tutapata vingi, tutakuta tumekula ambavyo visiokuwa mali yetu. Kwa hiyo tumtumikie Allah kwa ikhlas. Kwa hiyo mnakaribishwa kujielekeza Manguzi, karibuni sana wakina baba na kwa wale wakina mama ambao watakuwa tayari waume zao wanaweza wakaja nao, nafasi zipo alhamdulillah, za kulala zipo nafasi alhamdulillah. Kwa hiyo mnakaribishwa kwa wingi. Watu wa Manguzi wanatuhitaji sana, wanatuhitaji, wanatuhitaji. Ndugu Muislamu, mimi nimefikisha, wanalalamika, twendeni tukawatembelee, ni vijiji vile kijijini kwenye mpaka wa Mozambiki na South Africa. Kwa hiyo lengo unatoka hapa kwa ajili ya kwenda kumtumikia Mola wako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa kweli ni faraja Na ni jambo la kufurahia. Tukimbilie kheri kuliko kuikimbilia shari yetu. Kwa hiyo mnakaribishwa, tuna ziara very soon insha Allah, siku za usoni. Alhamdulillah. Kwa hiyo watu walioshuhudia kipindi cha kwanza tulipoenda kule Manguzi waliona video zile, na hivi insha Allah tunahitaji mashekhe tuende nao, tuelekezane nao ili watu wapate dawa pia, na tugawe hivyo vitu kwa ajili ya Allah, wafadhili waliojitolea, wakina mama kundi la khair, kwa wale waliochangia, Allah walipeni kwa kweli. Very soon tunawakaribisheni, karibuni sana, karibuni sana. Lengo la Juma Ibn Saleh, ripota wa Risala TV10, ni kushikamana kwa pamoja, lengo elimu ifike kwa jamii. Njoo tuungane, tumtumikie Mola wetu ipasavyo, na Allah ndio atakaye kulipa malipo, ni Allah ndio atakaye kulipa, si mimi Juma Ibn Saleh. Karibuni na wahitaji sana wanaharakati wa dini, tushirikiane kwa pamoja, kwa pamoja, kwa ikhlas, kwa lillah. Ni mimi Juma Ibn Saleh nikiripoti ndani ya Risala TV10, nikiwatakia Waislamu wote kwa ujumla duniani popote mlipo, karibuni. Msisahau ku like, share, comment, subscribe channel zetu, mtatupata Risala TV10 global zote kuanzia Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Alhamdulillah mtatupata. Kwa hiyo mnakaribishwa nyote kwa ujumla, na namba zetu mtazishuhudia hapo. Ukinicheck, ukihitaji lolote lile, tuwasiliane kwa minajili ya Allah. Karibu, uwe huru. Ni mimi mwanenu tena nikiripoti ndani ya Risala TV10 ndani mwa jiji la Durban, Afrika Kusini, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.